Ndio kama vile nilikuelekeza ndugu yangu kuhusiana na ule mchongo. Yaani ilikuwa na hela ile kidogo tu nikose mimi. Harakati hapa nyumbani. Napiga tu harakati kidogo. Ndio.
Ah, mheshimiwa.
Hebu subiri mara moja nakupigia basi.
Bro. Ah, bro nakuona hapo. Kwa naomba unisikilize mara moja hapo. Nataka nikwambie. Kwa naomba unisikilize mara moja.
Unasemaje?
Nilikuwa naomba unisikilize mara moja.
Sasa kama ulikuwa si uende huko. Ungoje afu ndo uje.
Yaani nataka niongee sasa hivi.
Sasa kama unataka sasa hivi kwa nini unasema ulikuwa? Yaani ulikuwa.
Ah, naomba basi kuna kitu nataka nikwambie.
Kwa nini lugha zako haziongea vizuri kijana?
Hapo umenielewa hujanielewa?
Sijakuelewa.
Sasa nisemaje jamani? Naomba basi unisikilize. Kuna kitu nataka nikwambie. Kwanza samahani bro, nimekuja hapa nyumbani kwako usiku bila taarifa. Ningekupigia simu naona kabisa usingepokea. Kwa namna nilivyo Sawa.
Twende direct, nina kazi zangu nyingi. Nina kazi nyingi hapo, unaona giza linaingia.
Nimekaa nyumbani nikafikiria nikasema da, bwana niende kwa yule bro. Nilikuwa nataka nikuombe msamaha. Unaona bwana. Kwa mambo mengi niliyokufanyia hapo nyuma ya kukuboa, nilikuwa nataka nikuombe msamaha.
Sasa kwa nini umekuja leo?
Yaani saa hizi nataka nikuombe msamaha.
Si ulikuwa unataka? Ina maana si ungengojea mpaka nafsi yako itakavyotaka? Ulikuwa, yani ulikuwa. Alafu wewe usipende kunipotezea muda wangu.
Kwani kuna mtu amekukwaruza labda au
Sio umenikwaruza, lugha zako unazotumia.
Sasa hapo
Bo, huwezi tumia lugha nzuri. Eh? Ulikuwa unataka.
Yaani nataka sasa.
Subiri, afu ninapoongea sitaki mtu aendelee kunijibu.
Sasa mbona kama unapayuka tena?
Leo nina mambo mengi na nina stress kichwani, naweza nikakulamba hata vibao hapa. Kwa sababu umenikuta kazini kwangu na ninaendelea na majukumu yangu. Huwezi nipotezea muda wangu kwa kauli zako.
Hii nyumba ilianguka.
Jaribishe kuweka lugha zako sawa. Haya hayakuhusu, fanya kilichokuleta. Ulikuwa unataka. Ina maana ulikuwa huna hiyo ratiba au hiyo ratiba ilikuwa mbele au ratiba ilikuwa nyuma.
Ila bro, Unapambana sana. Hadi usiku na mchana unapiga kazi. Hongera bwana.
Hebu usinishike mimi. Alafu lugha zako ndo zinazonikera, umenisikia?
Mimi nimefuata kukuomba msamaha.
Haya. Nenda usiku utakaojiamua au utakaoona moyo wako umeamua.
Saizi, yani saizi nataka niombe.
Sasa saizi kwa nini useme ulikuwa unataka? Alafu usinipigie magoti, sawa?
Naomba basi niombe msamaha.
Peleka lazi zako.